Jina naitwa Dr. Luzila John, ni daktari bingwa magonjwa ya ndani, ila pia ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Kutokana na ongezeko la wagonjwa wenye mashida ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika nchi yetu, ila pia katika mkoa wa Shinyanga, tuliazimia kufanya zoezi la upimaji wa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa kwa muda wa siku 3 katika viwanja vya stendi ya zamani hapa Shinyanga kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15. Hii ni kutokana baada ya kuwa tunapata wagonjwa ambao wanatumia vyombo vya moto, magari, madereva wa magari na malori wakiwa wamepata madhara yanayotokana na ugonjwa wa shinikizo la damu, wengine wanapata stroke. Kwa hiyo ni hatari kwa ajili ya usalama wa abiria. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya RTO tukaamua kufanya vipimo vya magonjwa yasiyo kuambukizwa hususan shinikizo la damu, kisukari na uwiano wa uzito kwa urefu kwa madereva, lakini nafasi hii pia tulitoa wazi tu kwa watu wengine pia kuweza kupima. Idadi ambayo ilikuwa imefikia mpaka jana kwa idadi ya siku mbili tulikuwa tumepima watu 190, na kati ya watu wa 190 watu 50 waligundulika kuwa na shinikizo la damu ambao ni sawasawa na asilimia 26. Ila pia tulipima madereva 38 kwa siku mbili. Kati ya madereva 38, 10 walikutanika wakiwa na shinikizo la damu ambao ni kama asilimia 25. Unaweza kuona ukubwa wa tatizo lilivyo, kwa sababu unajua ni kwa sababu shinikizo la damu halina dalili. Tunasema unaishi husikii dalili zozote, lakini unakuja kupata madhara yanayotokana na shida ya shinikizo la damu, ikiwa ni pamoja na kiharusi au stroke. Na stroke inaweza kupata muda wote ule, unaweza ikakupata unaendesha gari. Kwa hiyo tukasema ili kuzuia ajali zingine ambazo zinasababishwa pia na magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa, tuweze kuwapima madereva wetu wa mkoa wa Shinyanga.
Naitwa SSP Wenceslaus Deus Guma, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga. Tuko hapa na watu wa idara ya afya kwa maana ofisi ya mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Shinyanga. Kwanza niwapongeze sana kwa zoezi hili ambao wanaliendesha hapa ya kupima afya magonjwa yasiyoambukiza kwa madereva na makondakta pamoja na watumiaji wote wa vyombo vya moto. Zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu madereva wetu muda wote wako barabarani, lakini pengine unakuta wengine wana changamoto za kiafya. Kwa namna wanavyofanya hapa itatusaidia kujua afya za madereva wetu. Labda nitoe tu wito kwamba madereva wote tunahitaji tuje tupime afya. Hili zoezi ni la hiari na ni bure. Kwa wajitokeze kwa wingi waweze kupima afya zao ili wajue, kwa sababu unaweza ukawa kwenye chombo cha moto ghafla pressure imepanda au kitu gani, lakini kama ukiwa umepima inaweza kukusaidia. Lakini niombe tena Wizara ya Afya wasiishie tu kupima magonjwa yasiyoambukiza, vile vile walete wataalamu wa saikolojia. Watu wana misongo ya mawazo, wana matatizo mbalimbali, lakini wakutana na wataalamu wakawashauri itaweza kusaidia kupunguza matatizo mbalimbali barabarani. Jua dereva ni kazi ambayo inahitaji uwe umetuliza kichwa, lakini vile vile upate muda mwingi wa kupumzika. Hiyo fatiki inaweza ikapelekea ukalala au ukapoteza umakini barabarani. Wapate muda mwingi wa kupumzika, lakini inapotokea fursa kama hii wajitokeze wapime afya zao.
Kwa majina ninaitwa Frola Joseph Pawasa, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya zoezi hili ambalo limetukuta sisi wakazi wa Shinyanga kwenye manispaa yetu. Jambo hili kiukweli ni la muhimu sana kwa kila mtu, kwa sababu swala la afya ndiyo limebeba uti wa mgongo wa maisha ya mwanadamu. Na tunaweza tukasema afya njema ndiyo mtaji wa kwanza. Kwa sababu hiyo, mimi niliposikia matangazo nikaona nisikae nyuma, nije haraka, nije niangalie afya yangu, na nimefika hapa, nimepimwa mambo matatu. Nimepimwa urefu wangu, lakini nimepimwa uzito, lakini pia nimechukuliwa vipimo vya sukari. Na kwa nini imekuwa hivyo? Sisi Watanzania mara nyingi tunaishi katika hali ya kutokuwa na utaratibu wa kwenda kucheki hali ya afya zetu. Kwa hiyo kwa kutokufanya hivyo, tumekuwa tukiona vifo vya ghafla vinawakuta watu, na ni kwa sababu tumekuwa katika namna ya kutokuwa na ufahamu wa kufahamu ya kwamba mtaji wa kwanza wa maisha ya mwanadamu Au maisha ya mama ambaye anapenda kujenga familia bora ni kuwa na afya njema. Kwa sababu hiyo, ninaomba tu niweze kuwashawishi wana Shinyanga, wamama wenzangu, hebu tutokeze katika viwanja vyetu vya stendi hii, mahali ambapo watu hawa wamekuwepo kwa ajili yetu. Kwa hiyo naomba hime hime, ewe mwanamama mwenzangu ambaye unapenda kujenga familia, afya yako ndiyo mtaji wako. Serikali yetu tukufu imetoa fursa hii, tuitumie ili kwamba afya zetu ziwe njema, kazi iendelee na tuwe na familia bora.
Naitwa Thomas Mkwawa, ni bodaboda hapa stendi ya zamani. Tunazungumzia hili tukio la upimaji wa afya kwamba ni tukio zuri kujua afya zetu, sababu muda mwingi tunakuwa katika kazi tunakosa muda wa kupima, ila kama wametusogezea hivi huduma ni jambo zuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu, inafanya kazi vizuri sana. Mimi nashauri bodaboda wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi ili waweze kujua afya zao.
Kwa majina naitwa Masalu John Mpini, ni dereva kutoka kampuni la Fast Jet One ambayo inajishughulisha na safari zake kutoka Shinyanga mjini kuelekea Salawe Nindo Mwakitolyo. Kiukweli zoezi lipo sahihi na zoezi ni zuri, tunashukuru kwa sababu zoezi hili limeleta kutuhamasisha kwetu sisi madereva, haswa kwa wakati ambao tunafanya kazi, kuna vitu vingi ambavyo waga vinatokea, lakini tunashukuru kwa hili zoezi, liko vizuri.
Unaweza ukavitaja vitu baadhi vinavyotokea wakati mnaendesha kuhusiana na afya?
Vitu ni vingi, haswa usingizi kwa sisi madereva. Unajikuta safari tunayoenda safari ni ndefu, unajikuta unasinzia kwenye steering, lakini kidogo kwenye hili zoezi hapa sisi wenyewe tunashukuru.
Kwa majina naitwa Lea Elisha Masanja, ni kondakta wa Fast Jet, natoka Salawe kuja Shinyanga.
Sawa.
Kwa kweli zoezi hilo nimelipokea vizuri na mi pia ni mmoja katika watu walioenda kupima. Na washauri madereva sasa tunao ambao ndio wanaohusika na vyombo vya moto waende wakacheki afya zao, maana pale kuna upimaji wa pressure, kuna sukari, kuna uzito, kuna magonjwa mengine yanaweza kusababishwa kuna magonjwa mengine madereva wanaweza wakawa nao bila wao kujua, mfano pressure au shinikizo la damu. Wanaweza wakawa wanaendesha gari kumbe hawajui kama ni wagonjwa. Kwa hiyo nawashauri sana waende wakacheki afya zao.
Wewe kama wewe umepokeaje zoezi hilo na umejisikiaje?
Nimelipokea kwa mikono miwili na nimefurahi pia, maanake mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nina shida. Nimeenda kupima nimejigundua kumbe mimi pia huwa na tatizo. Kwa hiyo nimefurahi, nimepokea na nimejijua nipoje.
Naitwa Xaveri, ni hapa kwenye biashara. Sasa tumepata tangazo juzi kwamba tufike hapa kupima afya zetu. Tumeona tufike kwa ajili ya kupima, kwa sababu ni swala ambalo ni la msingi kufahamu afya yako mapema kabla hujapata matatizo zaidi. Ni utaratibu mzuri kwa sababu unatuandaa kisaikolojia. Watu tumekuwa tuna matatizo ya kiafya, lakini tunangojea dakika za mwisho kwenda kupata matibabu na tunajikuta tumeshachelewa. Kwa hiyo ukifahamu mapema tatizo lako ni rahisi kushughulikia na ukapata ufumbuzi mapema zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali, tunashukuru sana hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mwawaza kwa ajili ya shughuli hii, na waendelee kufanya hivyo kwa sababu itasaidia kuokoa maisha ya watu wengi zaidi.